Msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara mapema siku ya Disemba 9 aliweza kuweka bayana kwamba ifikapo Disemba 10 ambayo ni leo anatarajia kufunga ndoa na mchumba wake aliyemtambulisha kwa jina la Nahida. Wengi sana walishtuka na kusema mbona ghafla? Mbona hatujawahi kuona picha za mahusiano ya wawili hawa, imekuwaje? Hivyo basi Daily News Digital tunakuletea historia fupi sana inayomhusu Nahida Abdallah. Kwa jina kamili anaitwa Nahida Abdallah, akiwa amezaliwa Novemba 23, lakini pia akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa familia ya mzee Abdallah Isa anayefanya makazi yake jijini Dar es Salaam Kigamboni, lakini kwa uzaliwa ni mzaliwa wa Tanga. Binti huyu wa Kitanga ameingia kwenye trending katika mitandao ya kijamii baada ya mkuu wa kitengo cha mawasiliano Simba Haji Sunday Manara kuweka bayana kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya ndoa yake na binti Nahida. Hivyo Sunday Manara aliandika hivi: watu wangu wa nguvu, karibuni katika harusi yangu itakayofungwa kesho Masjid Maamur, yani leo, katika sherehe mbalimbali zitakazofanyika hapa Dar es Salaam inshallah. Lakini kubwa kwa wale wasiokuwa invited kuangalia tafrija kubwa itayorushwa live na channel ya sinema zetu tokea katika hoteli ya Serena siku ya Jumamosi hii. Naomba dua zenu, ndoa yetu iwe kheri na tuishi kwa amani na furaha, mimi na lazizi wangu kipenzi Nahida. Mastaa wengi sana walicomment pale kumtakia kheri katika ndoa yake. Lakini unaweza ukajiuliza ni kitu gani kilichopelekea ndoa hiyo basi kuzungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa video inayosambaa zaidi mitandaoni, mrembo Nahida anaweka wazi mapenzi yake kwa timu ya Yanga. Yanga, unaweza kuwa unashtuka, mbona tena Yanga? Nahida yeye ni Yanga pamoja na wazazi wake, huku wengi tukijua mapenzi ya Haji Manara na klabu ya Simba yapoje. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa dada wa Nahida, unaweza ukajiuliza dada wa Nahida ni nani? Dada wa Nahida ni mkuu wa wilaya ya Pangani Zainabu Abdallah. Alitoa salamu za pongezi zilizozua maswali mengi sana, hasa kwa mashabiki, wakajiuliza hizi salamu zina nini ndani yake. Zainabu aliandika hivi: hayawi hayawi yamekuwa, karibu sana kwenye familia bwana shemeji. Inshallah ikawe ndoa ya kheri na baraka tele kwako mdogo wangu. Nadhani unatambua familia yetu yote ni Yanga kuanzia mzee Abdallah. Sasa naamini kazi tulokutuma utaiwakilisha vyema. Hutomwangusha mzee. Jamani, kwetu nafasi zimejaa, alobaki anasoma inshallah. Inshallah kheri Pangani oye. Hayo ni maneno tu ambayo aliyaweka kama kumalizia, lakini kubwa zaidi alikuwa anatoa pongezi na kumsisitiza mdogo wake kwamba wao kama familia bado watabaki kuwa Yanga. Sasa kwa mujibu wa Manara na Nahida, basi unaweza kuwa unajiuliza hawa walikutana wapi? Wawili hawa walikutana mkoani Tanga, ambapo Manara alifika mkoani humo ili kutimiza majukumu yake ya kikazi, lakini safari haikuishia hapo. Nahida anasema yeye ndio alikuwa wa kwanza kumtafuta Manara kupitia ukurasa wa Instagram. Manara naye akaona nisichelewe, hakuchelewesha mambo, akarusha ndoano baharini, hatimaye akatangaza ndoa na binti wa mzee Abdallah, na hatimaye siku ya leo yametimia na rasmi wameanza safari yao ya ndoa, huku Manara akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akianza na neno bismillah, kila hatua dua na kila jema lituangazie katika mwanzo wa safari yetu leo hii inshallah, alhamdulillah. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kazi imebaki kwako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, tupe maoni yako. Unadhani bado Manara ataweza kutumikia vizuri timu ya Simba ilhali ubavu wake ama mke wake kipenzi akiwa ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga? Tuambie wewe unaona hii imekaaje? Ama ule usemi wa ukipenda huwa penda na boga lake utaingia hapo kwenye ndoa ya Manara? Na hatujajua sasa kama Bi Nahida yeye atalipenda ua na boga lake, namaanisha atampenda Manara na Simba yake, au Manara atapenda ua na boga lake, namaanisha atampenda Nahida na Yanga yake. Mimi naitwa Maria Kalonga, tupe maoni yako kwa kuandika comment hapo.
Yoyote unayohisi itafaa, lakini kwa maboresho au chochote ambacho kitasaidia kukuza akaunti ya Daily News Digital, tuandikie hapo chini, alafu sisi tutafanya maboresho. Tukutane katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter, tunapatikana pia Instagram, lakini huku YouTube usiache kusubscribe, bonyeza hicho kikengele hapo chini ili basi uwe mwanafamilia nambari moja kabisa wa Daily News Digital.